Kama Mkristo mchanga au mkomavu, unatakiwa uelewe kitu kimoja: dunia haijawahi mruhusu mtu yoyote kukua. Despite wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini, bado haitakuruhusu wewe kukua. Na ukiwa unaamini katika dunia, amini katika kukamilika, amini katika kutokukosea, na amini katika kuishi katika makosa yako bila kujirekebisha. Ikaonekana tu umeenda tofauti na kile ulichokisema jana, basi wewe ni msaliti, wewe ni muongo, wewe ni mnafiki, na wewe huna msimamo. Hivyo ndivyo dunia iko na inasema hivyo. Kwa hiyo watu wengi kama Wakristo tumekuwa tunahuzunika kwa sababu watu wako na yale mambo ambayo tuliyafanya zamani, vile vitu ambavyo tulifanya zamani, watu ndio ambavyo wako navyo hivyo. Kwa hiyo ukionekana leo umeokoka, watakachokisema watasema kwamba Mungu wangu ana pretend tu kwamba ameokoka, lakini ana makosa yake mengi. Huyu si ndio yule kahaba huyu, huyu si ndio yule alikuwa anatembea na wanaume za watu, huyu si ndio yule mwizi, huyu si ndio yule jambazi. Kwa hiyo despite kwamba umebadilika na Mungu anajua umebadilika, lakini dunia haikuruhusu wewe kukua. Lakini who care? Tunaamini katika Yesu Kristo, tunaamini katika anayebadilisha historia ya mtu. Huyo ndio mtu pekee ambaye tunamwamini. Kwa hiyo hata kama wakatuona sisi hatuonekani vile ambavyo wao wanadhani, lakini Mungu anatuona hivyo, kwa sababu tumekubali kubadilika na tumekubali kuanza upya. Kwa hiyo usiogope pale watu ambapo wanakukumbusha mambo ya zamani. Sema ni kweli nilikuwa hivyo, lakini sasa siko hivyo. Kwa sababu hata Biblia inasema, ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 18 inasema msiyatafakari mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyatafakari mambo yaliyopita. Kwa hiyo wewe kama wewe usijisumbue sana kujitetea kwa watu kwamba mimi nimebadilika. Kama umebadilika watu wataona, na kama wakichagua kutokuona pia ni sawa, kwa sababu tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema kusoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 23 kwamba lolote mfanyalo na lifanyike kama kwa Bwana na si kama kwa wanadamu. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe ku prove point kwamba mimi nimebadilika, mimi ni mtu mzuri, mimi sijui nini, najua nimeacha, kama ni pombe I don't do that, sigara sivuti, mimi nimekuwa ni mtu mzuri, kanisani naenda. Hauna sababu. Na hata kama wakikucheka kwamba unaonekana wewe ni wa ajabu, unaonekana mshamba, waambie ni sawa tu. Unajua ni heri kuwa mshamba katika ulimwengu wa wajanja kuliko kuwa mjanja katika ulimwengu wa wajuaji. Unaona? Yaani hivyo tu. Kwa hiyo ni heri tu uwe mshamba. It's okay. And it's very much okay. Lakini somo letu la leo nitasoma kwenye Yohana 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Tamuelezea yule mwanamke aliyekuwa kahaba, jinsi ambavyo dunia ina hukumu. Hata kama wao wamekosea, ni sawa wao kukosea, ila sio wewe. Yaani kwa nini wewe ukosee? Kwa nini wewe ufanye hivyo? Ila wao wakifanya hata kwa asili ni sawa. Kwa sababu hiyo ndio dunia. Dunia ina watu wake na ambao wanaamini katika ukamilifu. Na ndio maana kama kuna mtu ambaye unafuatilia watu wote ambao wameokoka, wanaompenda Mungu, akikosea kosa moja watu wanamhold, yani anakuwa kama vile sio binadamu, kwamba kwa nini afanye hivi. Lakini tunajifunza kwenye Biblia, tunaona watu kama wakina Mfalme Daudi walikuwa ni watu ambao wakamilifu mbele za Mungu, lakini walikuwa na mapungufu mengi. Daudi alifeli kama baba, unajua, kwa Tamari, hakumtetea chochote kwa sababu yale aliyokuwa amefanya yeye ndio aliyomkuta binti yake. Lakini pia unaona watoto wake wanauana, hasemi chochote. Unaona? Kwa hiyo alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, lakini kama mzazi kwa kweli alifanya anachoweza kufanya, lakini kuna muda alishindwa. Hivyo. Kwa hiyo watu wanafikiri labda kuwa umeokoka au kuwa kiongozi fulani kanisani, watu wa dunia wanafikiri kwamba wewe haukosei. Wewe ni mwanadamu ambaye unakosea. Kila siku unapambana ili umfanye Mungu atukuzwe. Kwa sababu Biblia inasema mlapo au mnywapo na mfanye kama kwa Bwana. Kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 24 nafikiri pale. Ndio hivyo, samahani nimeongea sana. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 13. Tutaangalia jinsi ambavyo dunia haimruhusu mtu yeyote kutenda ubaya, haimruhusu mtu yeyote kukua, lakini Mungu anaruhusu na Mungu anasamehe. Sio tu kuruhusu. Mungu haruhusu mtu afanye uovu, lakini ikitokea umefanya uovu, Mungu anakusamehe na anakupa uhuru uende zako. Lakini dunia haifanyi hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, dunia haifanyi hivyo. Usitegemee chochote kutoka kwa dunia. Kama unaitegemea dunia, hakikisha unakuwa mkamilifu. Hakikisha hata unacheka vile ambavyo unacheka. Hakikisha unakuwa na mwili fulani ambao huo ndio ambao dunia inataka. Hakikisha unatabasamu fulani. Hakikisha unajuana na watu fulani ili kusudi uonekane wa maana. Lakini we as a believer, we don't do that. We don't do that kabisa kabisa kabisa. Leo tutasoma story ya huyu mwanamke kuanzia Yohana sura ya 8. Soma kila siku nasema tuko tunaongea hapa, hakikisha unatafuta Biblia yako pia na wewe unafungua unasoma. Usikubali kusoma Biblia, usikubali kabisa. Hauwezi kumjua Mungu. Mungu ni mzuri, Mungu ni mtamu, Mungu anavutia kwa kweli, Mungu anapendeza. Kwa hiyo ni hivyo. Nitaanza kusoma katika jina la Yesu. Biblia inasema kuanzia mstari wa 9, tuanzie mstari wa 7. Anasema nao walipozidi kumuhoji, sasa nitasoma katika jina la Yesu. Yohana 8 mstari wa 7 mpaka wa 13. Biblia, tutaanzia mstari nafikiri wa pili au wa tatu, tuanzie wa tatu. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wake. Katika uzinzi wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, akajiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katika nchi. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akaambia, hakuna, Bwana Yesu. Akaambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Hii ni story ya yule mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinzi. Na tukumbuke kwamba katika Torati mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, ukisoma kwenye Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10, anauliwa, anauawa. Kwa hiyo hawa, pamoja na kwamba Yesu alikuwa amekuja anahubiri upendo, bado wao walikuwa wameshikilia mambo yale yale, kwa sababu walikuwa wanaongozwa na Torati na sio na Mungu tena. Yes. Kuna watu ambao wanaongozwa na vitabu na sio na Mungu. Yaani ya hivyo. Kuna watu ambao pia hawaamini katika Roho Mtakatifu, wanaongozwa na wao wanavyoona. Ni hivyo. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaamini katika Torati, lakini sio katika Yesu Kristo wala katika Mungu. That is what I believe. Kwa sababu walikuwa wanaheshimu sana Torati kuliko hata kumheshimu Yesu wala Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni kahaba ambaye sio kahaba actually, ni mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinzi wake. Kwa hiyo alipofumaniwa katika uzinzi wake, wakamleta kwa Yesu ili apigwe mawe mbele ya Yesu. Lakini Yesu akainama chini, akachora na kidole chake, akasema, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Wakaona aibu, wakaondoka, wakatawanyika. Yesu akamwambia yule mwanamke, nimekusamehe dhambi. Kwa lugha nyingine hii ni kwamba hawa walikuwa wanamhukumu. Hawa ni watu wa dunia ambao walikuwa wanamhukumu mtu wa dunia mwenzao, unajua. Naweza kusema hivyo kwamba walikuwa wanamhukumu huyu mwanamke kwamba kwa nini amefanya ukahaba. Lakini kuna mambo ambayo wameyafanya kwa siri ambayo hayaonekani, hawawezi kuyasema, lakini kwa sababu amefanya huyu mwanamke ameonekana hadharani, na ndio maana wanamhukumu kwa hayo. Kwa hiyo hivyo walivyokuwa wanafanya hivyo, walitegemea Yesu naye atamhukumu yule mwanamke. Lakini Yesu hakufanya hivyo, alimsamehe dhambi, kwa sababu hata Yesu alisema mwenyewe, ukisoma kwenye Yohana 12 mstari wa 47, anasema mtu akiyasikia maneno yangu na asiyatende, sitomhukumu, kwa kuwa sikuja ili nihukumu ulimwengu, bali niuokoe. Kwa hiyo Yesu sio mhukumu, ila Yesu ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutuokoa sisi.
Unaona? Kwa hiyo story nafikiri itakuinspire na wewe ambaye mtu ambaye umewahi kuamini vitu vya dunia, kwamba dunia haimsamehe mtu. Hawa walikuwa wako radhi huyu mwanamke apigwe auliwe mbele ya macho yao kwa sababu amefanya uzinzi. Na ndivyo ambavyo iko duniani, kwamba kuna mambo ambayo tumeyatenda sisi kama wanadamu ambayo watu wameyashikilia mpaka leo. Kwa hayo wanatuhukumu kila siku. Kuna mtu mwingine kila akikuona kwamba wewe ni mzinzi, wewe ni mwizi sana, siamini kama umebadilika, siamini kama wewe ni mtu mzuri, wala siamini kama unaweza kufanya mambo mazuri. Si umeamua sasa hivi, kuna watu ambao ni wachungaji wanaambiwa, umeamua sasa hivi kuwa mchungaji kwa sababu unataka kuiba sadaka za watu. Ni kweli watu wanaambiwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu alikuwa ni mwizi huko zamani. Lakini wanasahau kwamba Mungu anabadilisha. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Yeremia, ukisoma kwa Yeremia 18, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anakifinyanga chombo, kile kilichoharibika anakifinyanga tena. Kwa hiyo Mungu ni mfinyanzi. Despite kwamba mtu anaweza kuwa amefanya mambo gani, lakini Mungu akiamua kumbadilisha anambadilisha. Pale ambapo ni sawa na pale ambapo tumevuna mavuno, yale mabua ya mavuno watu wengi huwa wanayachoma moto, lakini wengi huwa wanayachukua pia wanaweka na kuwa kama mbolea. Na ndivyo Mungu anavyofanya, kwamba Mungu yale mabua wengine wanavyokuwa wameyaacha kwamba hayana kazi, Mungu anayachukua anayatengenezea mbolea na kumfinyanga yule mtu tena. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba unayemtazamia sio mwanadamu ila ni Mungu. Mungu ndio mtu pekee ambaye unamtazamia. Dunia haimruhusu mtu yeyote kukua, hata kama umebadilika kiasi gani, lakini kuna makosa ambayo watakufanya uyafanye nini? Uyalipie. Unajua kwamba mtu unakuta mtu ameokoka vizuri, lakini kwa sababu zamani alikuwa ni mtu mbaya, mtu atachukua picha zake za zamani anaanza kuziposti kama unajua ile kwamba oh, hey, nikikumbuka enzi zako. Yani it's like a joke, lakini mtu anakuwa kama vile anakubulu kwamba wewe ni huyu bado, wewe ni huyu bado. Watu wanapenda kushikilia matendo mabaya. Kwa hiyo hiyo isikufanye wewe kurudi nyuma. Mwisho wa siku hatufanyi chochote kwa ajili ya mwanadamu, tunafanya chochote kwa ajili ya Mungu wetu ili atukuzwe. Umeelewa? Ili Mungu atukuzwe, ili Mungu asifiwe, ili Mungu ahimidiwe. Kwa hiyo hata kama watu wengine wanakuona wewe ni mbaya, amini wewe ni mzuri. Amini kwamba Mungu amekupa nafasi ya pili kwa sababu ameona kuna uzuri ndani yako. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona ambacho kilikuwa cha zamani ambacho pengine ibilisi au watu wanakitumia kukurudisha nyuma, hicho ndio kitu ambacho pekee unachotakiwa kumwomba Mungu kwamba Mungu, sitaki vijirudie tena kwenye maisha yangu. Soma maandiko, soma Biblia. Biblia inasema, kusoma kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Soma maneno ya Mungu, mwambie Mungu, mimi ni kiumbe kipya, yale ya kale yote yameshapita, nimeshakuwa mpya, sasa hivi mimi ni mtu mpya. Kwa hiyo haijalishi watu wanasema nini, ninachotaka nataka mimi Mungu niendelee kukutumikia wewe. Tamka baraka juu ya maisha yako, kwa sababu maneno ya watu huwa yanaumba. Ndio sema hivi, ukisoma kwenye Zaburi 33 mstari wa 6 inasema kwa neno Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo nawe tamka maneno, endelea kuumba kile Mungu alichokiweka ndani yako, kwamba mimi ni Mungu amenipa karama ya uchungaji, despite kwamba nilikuwa nafanya mambo mabaya, lakini bado Mungu amenipa karama ya uchungaji. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wanasubiri kusikia testimony yangu ili wavuke ng'ambo ya mto. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu pengine watu wana video zako, pengine watu wana picha zako za zamani, au pengine watu wanajua tabia zako za zamani. Usikate tamaa, usijikate tamaa. Mungu anakusafisha na atakusafisha zaidi. Mungu alimwambia Yoshua, nitakupitisha katikati ya Israel na wote watakusikiliza wewe. Ngoja tusome. Ni Yoshua sura ya 3 mstari wa 7 inasema, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kwa hiyo hata wewe Mungu kuanzia leo ataanza kukutukuza, atafanya wewe watu wakujue, unajua, kwa tabia nzuri na tabia njema. Ni kama tu usipokata tamaa, usipojikatia tamaa. Usiangalie kwamba watu wanajua nini kuhusu wewe. Usichukulie ile aibu ikawa ndio title yako. Unajua, usifanye hivyo. Ile yaliyopita yamepita. Beba msalaba wako, endelea kumfuata Yesu. Yule aliyeanza safari yako ndio huyo atakayemaliza. Mungu anapenda kutumia vitu vidhaifu sana vya ulimwengu huu ili avishushe vile vitu vyenye hekima ya ulimwengu huu.
Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa ni dhaifu, ni mtu ambaye unaonekana una tabia mbaya, ni mtu ambaye unaonekana haustahili kwa sababu ya tabia zako za zamani, kwa sababu watu wanajua mambo yako ya zamani. Unachotakiwa kujua kwamba tu dunia haimruhusu mtu yote kukua, na anayemruhusu mtu kukua ni Mungu. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu, basi atakukuza na ataenda kukupa kile ambacho unatakiwa ufanye, na kusudi lako duniani atakuonyesha nini ambacho unatakiwa ufanye. Kwa usiangalie watu wengine wanasema nini. Watu wanasema tu. Tumwangalie mtu kama Rahabu, alikuwa ni kahaba. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Yoshua sura ya 2, ngoja tusome. Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka katika Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na iliko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Period. Wakaenda wakafika kwenye nyumba ya wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake Rahabu. Hapa Biblia imesema hapa kwamba kwa Yoshua Rahabu alikuwa kahaba. Tunaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza inamwelezea Rahabu. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruthu. Tuishie hapo. Rahabu anayezungumziwa hapa ni huyo Rahabu ambaye alikuwa anazungumziwa kahaba kwenye kitabu cha Yoshua. Kwa hiyo Mungu ni mtu pekee ambaye anaweza kubadilisha historia ya mtu na historia ya mtu. Mungu anatumia makapi yale ambayo hayaelezeki kubadilisha historia ya mtu. Lakini dunia huwa haiwezi kubadilisha historia ya mtu. Mtu atakwambia tu kwamba huyu ni muhuni, huyu ni muhuni, huyu ni mzinzi, huyu ni mzinzi. Kwa watu wengine Rahabu atabaki kuwa kahaba, lakini kwa Mungu Rahabu atabaki kuwa nyanya wa Yesu tu. Kwa hiyo you don't have to be afraid kwamba watu wanawaza nini kuhusu wewe. Waache wawaze kile wanachokiwaza, kwa sababu mwisho wa siku kuna mengine ambayo kweli tumeyafanya ni ya ukweli, ambayo tunahitaji kuomba msamaha kwa hayo. Lakini kama tumeomba msamaha bado watu wanaendelea kuwa nayo, ni sawa, ni kwa wao, lakini sio kwa kwetu sisi. Kwa hiyo usibebe aibu ya ujana wako. Soma kitabu cha Isaya 54. Usibebe aibu ya ujana wako kwamba labda ulikuwa na tabia mbaya kabla hujaokoka, ulikuwa na nini, na ndio maana yale yote yamepita. Kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, it means kwamba umeanza chapter mpya ya maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uanzie hapa sasa ulipo. Shika sana ulicho nacho. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11. Shika sana sasa hiki ulicho nacho ambaye ni Yesu Kristo. Usije ukaanguka, usije ukapotea, usije ukavurugika. Watu, shetani anatumia hata watu kutudestroy, kuturudisha kule tulikokuwa. Ndio maana unakuta mtu hajawahi kukutafuta miaka, lakini atakutafuta, oh Mungu wangu jamani, nimekumisi, nilikuwa na hela pa, natamani kweli tu tukanywe pombe. You be like, na kweli unakuta uko bored, unasema labda niende, ngoja niende, lakini unakumbuka mbona mimi nimeokoka, ngoja niache. Ukisema siwezi kwenda, wewe nawe, mbona wokovu wenzio wote wanakunywa, wewe tu umechukulia wokovu serious kiasi hicho. Nisema ni sawa, kwa sababu mimi nilivyokuwa ninaokolewa, niliyokuwa nayo mimi sio waliokuwa nayo watu wengine. Kwa hiyo ni hivyo tu, usipende sana kujibebea aibu, kwa sababu dunia tu haisahau, iache sisahau. Ndio maana iliitwa dunia. Biblia inasema dunia inapita pamoja na kila kitu chake. Unaona? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Lakini Biblia inatuambia kusoma kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza. Lakini pia ukisoma kwenye ni Ufunuo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 inasema dunia inapita na kila kitu chake. Kwa hiyo mambo yote ambayo yako duniani, sijui uliyofanya zamani, yote yamekwisha kupita. Na ndio maana watu pia wanapita, wanaisha, lakini Mungu anakaa milele. Kwa hiyo tunayemtazamia anakaa milele. Anaweza kubadilisha historia ya mtu. Tunamwona hata Mtume Paulo. Leo nimeeleza mifano mingi sana. Mtume Paulo ni mtu ambaye alikuwa ni muuaji. Kwa watu wengine Mtume Paulo bado alibaki kuwa muuaji. Lakini mbele za Mungu Mtume Paulo alikuwa ni mtume mzuri ambaye Mungu alimtumia katika kutangaza Injili. Na ndio tunaona ameandika vitabu vingi sana katika Agano Jipya. Kwa hiyo usijione kama huna thamani, usijione kama haustahili. Ni kweli umefanya mengi, ni kweli tumemkosea Mungu pakubwa. Tumefanya mengi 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 ambayo hayastahili mbele ya macho yake. Tumetenda yale magumu mazito ambayo Mungu hakustahili hata kuyaona, lakini still hajawahi kutuacha. Hajawahi kutupenda, hajawahi kuacha kutokutupenda, hajawahi kututelekeza. Kwa kama Mungu hajawahi kututelekeza, kwa nini tuanze kujali dunia inasema nini? Na mwisho wa siku hata kama tukifanya matakwa yao bado tutaonekana tumefanya tofauti na walivyotaka kufanya wao. Ninachosema kwamba usijaribu kufuatisha namna ya dunia ilivyo.
Kwa sababu philosophy za dunia huwa zinabadilika, unajua. Yes. Leo hii watu walikuwa wanasifia watu ambao wanakaa mama wa nyumbani, kesho watakwambia mama wa nyumbani ni mtu mbaya. Mama wa nyumbani ni golikipa, mama wa nyumbani ni mshenzi. Lakini ni dunia hiyo hiyo ambayo ilikuwa inasema bora mtu akae nyumbani alee watoto. Lakini kesho itakwambia tena wamama wameingia kazini kwa sababu walipoingia kazini ndio maana ulawiti umeongezeka, kwa mama wanatakiwa wakae nyumbani. Wamama wakikaa nyumbani utasikia uchumi unakuwa mgumu kwa sababu mwanaume anatafuta peke yake. Kwa hiyo unatakiwa tu uelewe kwamba philosophy za dunia zinabadilika namna hiyo. Usiamini sana katika dunia kwamba labda ukifanya hivi utarekebisha jambo. Hapana. Dunia inavuma kulingana na upepo wake unaotaka kuvumia. Zamani ilikuwa kwamba oh, tuwakemee mashoga, lakini sasa hivi mtu anakuambia mtu ni mwili wake, unamwamulia. Unaona? Lakini kwa Mungu maneno yake ni yale yale. Toka babu zetu, baba zetu, wapi bwawa wamesoma, babu zetu, nyanya zetu wamesoma Biblia hii hii tunaosoma sisi, kwamba maneno ya Mungu hayabadiliki. Mungu akisema amekubadilisha na kauli yake ni ndio, ni ndio. Hesabu 23 mstari wa 19 nasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Unaona? Kwa hiyo Mungu sio mtu ambaye anaishi kulingana na philosophy za watu, au Mungu anaishi kulingana na fulani amegundua hiki. Mungu anaishi kulingana na yale aliyoyasema. Haya aliyosema kwenye Biblia ndio haya ambayo yapo. Kama amesema ya kale yamepita, amekuwa mapya, it means kwamba kweli ya kale yamepita, amekuwa mapya. Lakini dunia inaishi kulingana na vile ambavyo watu wanasema. Mtu fulani amegundua hiki kitu fulani, ndio inakuwa hivyo. Mtu fulani alifanya hivi, inakuwa hivyo. Na ndio maana unaona ukianza dunia au watu, nasema dunia inabeba na watu, wakianza kumhukumu mtu hata kama wajui upande wa pili wa story, ndio hiyo hiyo, kwa sababu upepo ndiko ulikovumia. Lakini when it comes to God, ni mwamuzi sahihi na mwamuzi wa haki. Na ndio maana unaona Yesu kwamba hao walivyomuona huyu mwanamke wote walikuwa wanataka apigwe mawe, lakini Yesu alisema ambaye hana dhambi, kwa sababu alijua wote wana dhambi. Kwa hiyo mnaweza mkamhukumu huyu kwa uzinzi, kuna watu ambao mmeua huko. Unaona? Kuna watu ambao sio tu kuua, kuna watu ambao mmechoma nyumba za watu moto, kuna watu ambao mmefanya makubwa kumshinda huyu binti. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajatenda dhambi, basi ampige mawe, hakuna aliyejitokeza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo dunia ina operate kama nilivyokuambia. Mungu haoperate hivi, lakini dunia ndivyo ambavyo ina operate. Unaona? Dunia ina hukumu. Huyu mwanamke alikuwa anahukumiwa kwamba kwa nini awe mzinzi, lakini kuna watu pale ambao walikuwa sio wazinzi, walikuwa ni waasherati kabisa, ila hayo hayakuwa hawajayaona. Na ndio maana nimesema kama wakianza kumhukumu mtu ametenda kosa fulani, basi ni hilo hilo, hata kama hujasikiza upande wa pili, tunaenda na upepo unakwenda. Upepo ukija ukivumia mashariki, tunasogea mashariki, kwamba oh, kumbe alisingiziwa, tunarudi mashariki. Ukienda kaskazini, oh, kwamba alitenda, alitenda. Ndio maana tunaona watu wengi wanakufa kwa sababu yale ambayo yanatendeka duniani, kwa sababu wanadamu ndani yetu hatuna upendo. Tunaamini sana katika dunia, tunaamini sana katika yale ambayo yanasema kwa dunia, tunaamini katika propaganda za dunia, but we don't have to do that. We need God more than anything. Kuna muda tunahisi kama Mungu anatuhitaji, ila sisi ndo tunamhitaji Mungu kuliko kawaida. Kuna watu ambao wanajua kwa sababu ya stori za uongo na hakuna mtu wa kuwatetea. Lakini kama Mungu akiwa ndani yako na akiwa katikati yako, unaelewa tu kwamba huyu mtu anahitaji maombi. Lakini muda mwingi hatuwaombei watu wakipata matatizo, tunawahukumu kutokana na yale, kwa sababu dunia haimruhusu mtu yoyote kukosea. You have to be very much perfect kabisa. But sio hivyo ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu hawa walijua kabisa kwamba hizo sheria zimewekwa mwanamke ni mzinzi, lakini hawakutamani hata kumpa second chance. Labda ajieleze kwa nini alizini, labda alibakwa. Hapana, no, wewe umezini, unatakiwa upigwe mawe kwa sababu Torati imesema. Lakini Mungu anasema nini? Mungu anasamehe. Biblia inasema kusoma kwenye Waebrania 10 mstari wa 17, dhambi zao na uasi wao sitazikumbuka tena kabisa. Kwa kama Mungu amefuta dhambi, amefuta kila kitu, wewe ni nani wa kumhukumu mtu mwingine? Na wewe Mkristo, wewe ni nani wa kujihukumu mwenyewe? Kwa nini unashikilia sana yale watu ambao wanasema? Kwa nini wewe unaacha kwenda kanisani, unaacha kumpenda Mungu eti kwa sababu watu wanasema? Watu watanisema vibaya, wanasema kwamba mimi nilikuwa na tabia mbaya. Kuna watu ambao wameacha kwenda kanisani eti kwa sababu zamani mtu aliwahi kutoa mimba. Basi kwa sababu aliwahi kutoa mimba, watu wanajua, kwa hiyo wameshikilia ile aliwahi kutoa mimba. Ya kale yamepita. Tunaanza sasa hivi. Alitoa, alifanya nini? Sisi hatujui kwa nini alifanya vile. Sisi tunachojua tunaangalia sasa hivi ameanza nini, anafanya nini ndani ya hekalu la Bwana, nini anachomfanyia Mungu, nini anachotenda mbele za Mungu. Kuna watu ambao walikuwa wauaji, kuna watu ambao walitenda mambo mabaya zaidi kushinda, lakini ndio watu ambao Mungu alijitolea utukufu kwenye maisha yao. Namsema sana Paulo kwa sababu Paulo ni mtu ambaye hata Stefano anavyokata roho alikuwa yuko pale. Lakini Mungu alimtumia Paulo kusambaza Injili. Lakini kuna watu ambao walikuwa wako duniani bado walikuwa wanamuinda Paulo, wanataka kumuua. Ukisoma kwa kitabu cha Matendo, wanataka kumuua. Na ni kweli na wewe kuna watu ambao wako duniani wanataka kuua kama vile ambavyo watu wanataka kumuua Paulo. Lakini usikubali kufa kiroho kwa sababu ya mashutumu yao, kwa sababu ya kitu chochote. Biblia inasema msiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa kupendana. Warumi 13 mstari wa 8. Wapende hivyo hivyo, waombee, waambie Mungu kama ulivyonibadilisha mimi, naomba na wao wabadilishe. Kwa sababu wanaamini sana katika dunia, wanaamini katika ukamilifu, ila mkamilifu ni wewe. Na ndio maana hata Yesu alivyomuita wewe ni mwema, alisema mimi sio mwema, mwema ni Baba tu. Japo Yesu ni mwema. Unajua Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni sijui nisemaje, Yesu ni Alpha na Omega, ni mwanzo na mwisho. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Unajua amefanya mengi kwa ajili yetu, ametenda mengi kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tumtazamie yeye. Kama yeye anaweza kuwapa watu nafasi za pili, sisi ni wakina nani? Wakina Zakayo walipewa nafasi ya pili, walikuwa wanatenda mabaya. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, anachukua na visivyo vyake. Mungu akampa nafasi ya pili, Yesu akampa nafasi ya pili Zakayo, akawa mtu mzuri. Kwa hiyo unatakiwa tu ujue kwamba hata kama dunia inakubeza kiasi gani, unatakiwa ujue na kauli moja kwamba dunia haimruhusu mtu yote kukua, lakini Mungu anamruhusu mtu kukua. Mungu anamruhusu mtu yote kubadilika, na Mungu anatupenda sana. Anatamani tubadilike, anatamani tuwe upya kama vile ambavyo mfinyanzi anafinyanga vyombo vyake upya. Kwa leo ni hayo tu, nawapenda sana. See you next time. Bye.